Makofi mazuri sana kumkaribisha mtumishi ambaye amebeba Bwana leo neno la Bwana. Moja, mbili, tatu. Shangilia, karibu mtumishi. Karibu, karibu sana, karibu ukuja, karibu, karibu. Karibu, chapa makofi mazuri, naona tuko baridi, chapa makofi mazuri, tupokee neno la Mungu. Karibu sana.
Mungu mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati shida, nitakusaidia, nategemea Bwana, ahadi yako nategemea Bwana, ahadi yako hiyo, na katika uchungu ni heri kuamini, naweka roho yangu kulindwa nawe Baba, uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini na tegemeo kwako, naona tumaini na tegemeo kwako, ninavyoomba kweli najua wasikia yaliyo mema kwangu, najua wayafanya. Katika shida kali waweza kunilinda, wanichukua mimi na masumbuko yangu, wanichukua mimi na masumbuko yangu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye mamlaka, nimesimama mara tena kwenye madhabahu haya asubuhi ya leo kwa neema ambayo umenipea. Bwana, mimi si mzuri kuliko wale ambao wametoweka, bali ni kwa nguvu na upendo wako wa ajabu, mfalme wa amani. Baba yangu, ninaposimama mahali hapa, mfalme wa ajabu, naomba unitumie kama vile chombo, naomba unitumie kama vile spika, lakini Bwana, maneno ni ya kwako, sauti iwe ya kwako, mfalme wa amani. Baba, acha mimi nishuke ili Bwana uinuliwe, mfalme wa amani. Acha neno la mchana wa leo lipate nafasi ndani ya mioyo ya watu wako, mfalme wa amani. Usinyamazie kimya, mfalme wa ajabu. Tazama mwamba imara. Ningekuja mahali hapa Bwana wa Bwana tukiwa wawili, lakini Bwana tazama, sababu ya shida za magonjwa, Bwana ameonekana mara tena mimi mwenyewe, mfalme wa ajabu. Ninaomba malaika wako, ninaomba upendo wako, ninaomba nguvu zako zishughulikie sasa mtoto huyu mahali alipo kwa muda kama na huu, kwa jina la Yesu Kristo. Acha usimame sasa na Mungu mzima Bwana, usinyamaze kimya mchana leo Bwana. Acha ulinzi wa mbinguni Bwana uonekane mara tena ndani ya jengo hili mchana leo Bwana. Nguvu zako za ajabu, nguvu za miujiza, nguvu za utendaji zionekane mfalme wa amani. Wagonjwa wapate uponyaji leo, waliopoteza matumaini Bwana wapate kibali machoni pako mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ngome ya kuzimu, kila makusudi ya mwanadamu, kila nguvu za ibilisi mchana wa leo Bwana inaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa kweli, acha onekane mfalme wa amani, utendaji wako wa ajabu utuongoze mara tena, ni kwa jina tukufu la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Acha niombe na kuamini hivyo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa tuko pamoja tu, utanitikia tu amina. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mimi ni mgeni kwenye madhabahu haya.
Hawanijui, lakini watumishi wote ni ndugu zangu, ni baba zangu. Kuna wale ambao tulipakwa mafuta pamoja tukiwekewa mikono na baba yetu hapa. Bwana Yesu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina ninaitwa Heri Bisese Julien na jina langu la utumishi ni Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya maana yake Mungu anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenitoa mbali, ameniweka miongoni mwa familia yake. Ndio maana nikaitwa Isaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi siko single ama size 1. Nimeoa, nina mrembo mmoja ambaye jina lake ni Ishara Baraka. Nimebarikiwa uzazi 4, watatu wako hai na mmoja alituacha mwaka 2017. Lakini yote ni kwa utukufu wa Mungu. Mchungaji, hii Friday iliyopita nilipokuwa nikimuuliza ratiba za ibada, ilikuwa hospitali muda huo. Mtoto wangu anagonjeka sana, hata saa hizi tungekuja na yeye, lakini ghafla asubuhi tena akapelekwa hospitali. Lakini anaona kwamba Mungu ambaye hatuachilii atashughulika mwenyewe. Kulikuwa sababu elfu za kutokufika hapa, lakini sababu tunaposhughulika juu ya kazi ya Mungu, naye anashughulika na mambo yetu. Kwa hiyo ndio maana Paulo naye akasema kwamba nini itatutenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki, ni njaa, ukosefu, magonjwa yasikutenge na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko chini ya mchungaji Pastor Louis Irengera mpaka Lube Juan, nimelelewa chini ya miguu yake kimaombi, kihuduma yote nafanya hapo chini ya miguu ya mchungaji Pastor Louis. Ni baba ambaye anatulea. Ndugu yangu amenisindikiza, ni mtumishi akihudumu kama vile protocol, pia mhudumu wa maombi pale Ebeneza. Nikasema ni heri kutembea wawili kuliko mmoja. Kama mwenzetu ama babu yangu haikupata nafasi hiyo, acha nitembee na ndugu yangu ambaye Kristo kwamba awe msaada wangu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mchana wa leo ningetaka tuzungumze maneno ya Mungu, na neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu linatuhimiza, neno la Mungu linatutia nguvu, neno la Mungu linatujaza ujasiri, neno la Mungu siku zote ni msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekosa nafasi ya kushiriki neno, jua kwamba wewe tayari uko maiti kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisingekuwa na neno la Mungu la kunitia matumaini, nisingekuja hapa leo. Ningesema acha niende tu na mtu wangu hospitali, lakini najua kwamba Mungu atashughulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la mchana wa leo tunaenda kuliangalia katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wake wa 21. Msomaji atusomee hapo. Mwanzo 39:21, msomaji atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 21.
Ndio
Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
akamfadhili, akampa kibali mbele ya mkuu wa gereza.
22.
22,
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa.
ama tu niachia tu hapo tu, hiyo 21 inatosha, unaweza kukaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno hili fupi ambalo tunaenda kulizungumza mchana wa leo, tunaona kuhusu maisha ya Yusufu. Yusufu kila mmoja anamjua mahali hapa, anajua historia yake, Jinsi alivyokuwa, jinsi alivyokomaa na jinsi alivyolelewa na jinsi alivyopelekwa katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha kwanza katika Biblia ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Musa, kitabu cha sheria. Hapa neno letu kubwa ambalo tutazingatia mchana wa leo ni kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kibali. Ambia jirani yako kibali. Kibali. Kibali ni nini? Kibali ni ile wakati ambapo mahali ambapo wewe haungepata nafasi, unakubaliwa mahali hapo. Ulikuwa mtu wa kudharauliwa, wa kukataliwa, haungehesabiliwa miongoni mwa watu wengine, mjamii zingine, lakini kwa neema na upendo wa Mungu unapewa kibali. Wanapoita meeting, wewe wanakubagua. Wanapozungumzia jambo, wewe hawatakushirikisha. Lakini unaona mara mingi, mara kwa mara, sasa situite na jamaa naye aje asikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kibali kinapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tumesema kwamba Yusufu ni mtoto miongoni mwa watoto wa Yakobo. Kati ya wana 12 wa Yakobo ni mtoto ambaye Yakobo alimzaa. Na katika hali ya kumzaa wamezaliwa wawili kwa mama mmoja. Na katika kumzaa yeye Mungu akamjalia neema kubwa sana, lakini neema ya Bwana ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu haiji tu kwa watu wakubwa. Neema ya Mungu haiji sababu kwamba huyu amezaliwa ndani ya familia ya kifalme, ndani ya familia ya kifalme, ndani ya familia ya urahisi. Hapana. Lakini neema ya Mungu inakuja tu sababu amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo, hiki kibali ambacho Yusufu alipata kilikuwa na vita sana. Kibali kina vita. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kibali apigane vita, lakini kibali kinapigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke haya leo ya kwamba kuna watu wawili wanaokujua. Kuna watu wawili wanaojua. Mungu yeye anakujua zaidi, pia shetani anakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hujijui, mimi sijijui, lakini Mungu wa mbinguni ananijua. Hata shetani ninapokuwa kwenye madhabahu haya, sema hili ndio ningeiteka tu ibaki kule Kalvei sikuja hapa, lakini neema ya Mungu inanificha mpaka nimefika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi wako Mungu anaujua, utumishi wako pia shetani anafanya nini? Anaujua. Shetani anajua kwamba huyu mtu ni fasee, huyu mtu anadanganya, huyu mtu kweli anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Mungu anajua kwamba huyu ni mtu wangu na huyu anadanganya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku zote mtumishi yote mahali hapa, omba kibali mbele za Mungu, usitake maarufu, usitake watu wakusifie, usitake watu wapige mikono, usitake waseme fulani ana wafani wengi. Hapana, sababu makanisa ambazo tunazo leo wafani ni wengi, hawawezi kutafuta neno la Mungu, hawawezi kusikiliza neno la Mungu, lakini wanakuja sababu mzee Ezra anafundisha vizuri, huyu mtumishi anapenda sana. Siku mzee Ezra atarudi nyuma, ile lukololo ambayo ilikuja nyuma yake inafanya nini? Inatoweka. Bwana tutumie sana. Ndio maana nikuomba wapendwa mliopo mahali hapa, pata kibali cha Mungu, usitake umaarufu. Taka neema ya Mungu, usitake umaarufu. Na mtu mwenye kibali ni mtu mnyenyekevu sana, ni mtu ambaye anatulia sana, ni mtu ambaye anatembea polepole sana. Mungu nitetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye ana kibali anataka ajikubalishe mwenyewe, anataka ajipendekeze kusudi akumkubali. Lakini neema ya Mungu ikiwa juu yako, ikiwa kibali cha Mungu.
Kibali chenyewe kitashurutisha watu wakupende. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hutalipa rushwa, wala hutalipa hiki na kile. Unajua mimi ndio nimekuja na watu wengi kanisani. Mzee Ezra ana watu wengi hapa, tusimguse. Hata akifanya makosa wanapata mafuta. Bwana tuhurumie sana. Lakini mtu mwenye kibali ni mtu mtulivu. Mtu mwenye kibali ni mtu mnyenyekevu. Mtu mwenye kibali ni mtu ambaye anataka mashauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nyuki ambaye hana asali, mzinga wa nyuki ambao hauna asali huwa ni mkali sana. Lakini nyuki ambayo ina asali si kali. Ama nadanganya mzee? Sijui wangapi ambao wamewahi kutega nyuki. Hamjui asali ya nyuki? Hamijui? Sasa wale wakulima wa asali hao wa nyuki, nyuki ambaye nyumba yake ina asali ndani huwa si mkali. Lakini nyuki ambaye hana kitu huwa ni mkali sana. Ndio maana pia mtumishi ambaye ana kibali cha Mungu huwa siku zote ananyenyekea kusudi asichafue nini? Asichafue kibali chake. Ni sawa sawa na mtu ambaye amebeba kreti ya mayai kwa kichwa. Hawezi kimbizana na wenda wazimu. Sababu mayai itafanya nini? Itaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Taka kibali mbele za Mungu. Yusufu alinyenyekea. Ndugu zake walimchukia. Ndugu zake walimpeleka huku na kule, lakini yeye alinyenyekea kama vile kondoo apelekwaye machinjoni, wala hakunena jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitaki kujitetea. Acha Mungu akutetee. Acha Mungu aingilie maisha yako. Acha Mungu aingilie kati ya vita vyako. Wakristo tuna vita kali sana. Tuna vita vingi sana. Lakini Biblia inasema kwamba acha Mungu aingilie vita vyako. Maana vita si vyako, vita ni vya Bwana. Yeye alishinda kifo na mauti, atakushindania. Katika magonjwa makali, wengi watatabiri, wengi watanena, na tulisema, na tulisema, lakini acha mkono wa Mungu mwenyewe ushughulike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zake walimpiga vita, wapendwa wake walimpiga vita, hata babake mwenyewe alimpiga vita. Akasema kwamba je, hauna aibu wewe katoto kadogo ambapo mimi nimekazaa, useme mimi na ndugu zako tutakusujudia na mama yako? Haiwezekani. Unataka kujiinua, lakini Yusufu akafumba mdomo, hakunena. Yeye alichokiona sababu hakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpango wa Mungu lazima utimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi wachimbe shimo namna gani, haijalishi waweke miiba namna gani, lakini mpango wa Mungu utakufanya uvuke ili ufikie hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nyenyekea chini ya hema la Mungu. Nyenyekea chini ya nyumba ya Mungu. Nyumbani mwa Mungu mna faraja. Nyumbani mwa Mungu mna matumaini. Nyumbani mwa Mungu mna kila kitu ambacho tunakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu hatakuwa na ndugu yake Misri, wala ndugu wa kabila yake, wala wapendwa wake, wote aliwacha huko Kanaani. Lakini kibali cha Mungu kinamulika kila mahali. Kibali cha Mungu kikitangulia mbele zako, milango itafunguliwa. Kibali cha Mungu kikitangulia mbele zako, hakuna mlango ambao utaresist, sababu una taa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mtetezi wa kweli. Mungu ni mtetezi wa wanyonge. Mungu ni mtetezi wa wale ambao wameonewa. Mungu anasaidia wale ambao wametulia chini ya dari lake. Siku zote unapiga magoti, Bwana unisaidie, na mimi Bwana unikumbuke, na mimi Bwana uniongoze. Sina msaada hapa nchini Kenya, sina Mungu, sina mtu ambaye aweza kunisaidia, lakini na mmoja ambaye aliyeshinda kifo na mauti, na ni yeye ambaye aweza kunisaidia, atafanya kazi yake, sababu umemwita. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ambaye mkuu wa Misri ama Farao alipea mamlaka kusema kwamba wewe ndiye utasimamia wote ambao ni wafungwa ndani ya nchi hii. Akasema hapana. Alipoona Yusufu anakuja tena mgeni, mtu aliyetekwa, mtu aliyenunuliwa, ambaye anastahili kutretiwa jinsi mtu atakavyo, maana ni chombo chako tu. Lakini akasema hapana, hii nafasi si ya kwangu. Mwenye nafasi amefanya nini? Amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu hajapigana gerezani. Yusufu hajasimama asema hapana, hii nafasi yangu, mimi ninastahili kusimama hapa. Hapana. Mwenye kibali apigane. Kibali kinafanya nini? Kinapigana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lingine wapendwa. Ukiwa na neno la Mungu, ukiwa na neema ya Mungu, uko mtumishi. Hauna haja ya kujipendekeza. Mniombee mimi nikuwe mzee wa kanisa. Hapana. Hapana ndugu yangu. Mungu ataangazia mchungaji akisema ndani ya huyu mtu nimeweka mbegu na lazima mbegu hii imee. Ulikuwa protocol shemasi. Mwaka mmoja, miaka mbili, mwinjilisti. Mwingine kibali chake akistahili kikae mahali hapa, mzee wa kanisa na kuendelea. Kibali hakiendi na rushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali ni neema ambayo Mungu ameachilia kwa walio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusudi kibali kifanye kazi, kuna jambo moja la kufanya tu. Mpende Mungu wako na kumtii. Usikie sauti yake na kumtumikia. Hakuna jambo lingine, hakuna njia nyingine, hakuna mambo ya kulipa rushwa. Rushwa yetu Kristo ameilipa pale Golgotha. Damu ya Yesu imetulipia madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukilipa rushwa kusudi mwambie kwa mzee wa kanisa. Ukiwa sauti kidogo, huyu atasema nini? Na jana chaguzi kwangu muombe kwa mzee wa kanisa. Haitaki hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wapendwa, tunyenyekee chini ya miguu ya Kristo. Nyumbani mwa Bwana kuna furaha. Nyumbani mwa Bwana kuna matumaini. Nyumbani mwa Bwana mna kibali. Na kama huna kibali, tafuta kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu ambaye ako nyumbani saa hizi matumaini yametoweka, furaha imepotea. Kinachobaki ni kitu gani? Kutafuta kamba ajinyonge. Sababu tena neno la uzima alimo ndani mwake. Lakini wewe utakapotoka mahali hapa utasema kwamba Mungu tumefundishwa leo kupitia neno la Mungu kwamba Mungu huwainua wanyenyekevu na kuwashusha wale wajiinuao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda wa Mungu atakuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema kwamba usitake sifa za watu. Usitake watu wakusie. Wewe fanya tu kazi tu kama vile Mungu amekuita. Maana ni mmoja tu anayehesabia haki ambaye ni muumba wa mbingu na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kazi yako kama vile mtu wako umeitwa. Usiangalie kule kushoto, hapana. Maana ndani ya kazi kuna changamoto sana wapendwa. Kuna yule mtumishi ambaye Mungu amemwita na bidii yake. Lakini unakutana mwingine tu ni mzembe. Sasa unakuona huyu ni mzee wa kanisa na mimi ni mzee wa kanisa, lakini mimi mzigo wote nimeubeba, muda mwingine unavunjika moyo. Lakini pamoja na hayo, wewe fanya kazi yako kama vile Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeongeza kusema kwamba kibali kinapowaka sasa, kinafanya kazi, vita lazima viinuke. Lazima vita viinuke. Lakini wewe usipigane. Utaamua kwamba hivi ni vita, lakini Bwana nimekuachia wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Achia Bwana maisha yako. Achia Kristo neema afanye sasa kazi yake ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuita hata kuacha ufedheheke, uchekelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu katika nchi ambayo si ya kwake akapata neema. Akapata neema. Omba kibali katika kila jambo utakalolifanya. Iwe biashara ya Mkristo.
Biashara atafanya. Omba kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zaburi 19:14 inasema nini? Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Bwana, maana wewe ndiye nguvu yangu. Maneno yako yakipata kibali mbele za Mungu, kila kitu kinakuwa sawa. Maadui watanyamaza kimya na watasema wewe ashakuwa na ilizi. Hauna ilizi, ni neema ya Mungu tu, ni kibali cha Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo naomba neema ya Mungu ikuangazie. Naomba kibali cha Mungu kifanye kazi maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokusahau wakutafute leo, sababu ya neema ya Mungu imewashurutisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si tuko wengi hapa? Tuko wengi hapa. Hata nyumbani ambapo tumetoka, watu hawezi kumbuka kama bado uko hai. Lakini subiri neema ya Mungu iwake. Subiri kibali cha Mungu kiwake. Mimi ni mjomba, mimi ni shangazi, mimi ni kazi, mimi sio nani na mimi ni mdogo wako. Lakini wakati bado ulikuwa chini ya mateso, hakuna mtu aliyekutafuta. Hakuna mtu aliyekujulia hali, maana bado uko chini ya mateso. Lakini subiri kibali cha Mungu kifanye kazi, wote watakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kibali cha Mungu kifanye kazi maishani mwako leo. Acha neema ya Mungu ikuangazie leo. Waliokusahau utafute leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ajitukuze kwa maisha yako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali kinapofanya kazi, milango iliyofungwa, kufuli zilizofungwa na wakatupa funguo, Mungu atashurutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neema ya Mungu imefanya kazi. Si wewe utapigana, si mimi nitapigana, lakini Mungu amesema niachie mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitake watu wapiganie, usitake watu wakusifie, hapana. Acha neema ya Mungu ikutetee yenyewe. Acha kibali cha Bwana kifanye kazi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. Mwanzo 41:38 hadi 44. Natembea polepole. Mwanzo 41:38 44. Msomaji tusaidie.
Nasoma Mwanzo 41 38 hadi 40.
Ndio.
Biblia inasema 44.
Ya.
Farao akawaambia watumwa wake,
Farao akawaambia watumwa wake,
tupate wapi mtu kama huyu
tupate mtu wapi kama huyu?
mwenye roho?
Maana kibali cha Bwana kimefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupate mshauri mzuri kama huyu wapi? Ndani ya hii Kakuma tupate mtu mwenye kibali, mwenye unyenyekevu, mwenye busara, mwenye hekima, wapi kama na huyu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea pale.
Mwenye roho ya Mungu ndani yake.
Maana roho ya Mungu inafanya kazi ndani mwake.
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu, sikiza kibali cha Mungu sasa.
kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote,
Sababu Mungu amekupa kibali, uwezo wa kufahamu haya yote ambayo tunayapitia.
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Wenye hekima, wenye akili wameshindwa, lakini wewe umesimama.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu.
Basi mimi nitakuwa tu mtu tu, lakini anaye kontroli nyumba yangu ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neno la nani?
Kwa neno la Yusufu.
Mtu mgeni. Mtu mgeni. Tena mtu ambaye alinunuliwa kwa pesa. Anasema nchi yote itatawaliwa kwa neno lako. Sababu ya neema Mungu. Taka neema Mungu. Acha ubishi ndani ya huduma. Acha ubishi ndani ya kanisa. Taka neema Mungu. Wazee watasema hapana, hatutafanya kikao. Ndani ya Kristo kuna mtu mmoja ambaye ana hekima. Ana hekima ya Mungu.
Na wewe utaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mwanga wa Mungu umefanya kazi ndani mwako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Endelea baba.
Katika kiti cha enzi tu
Katika kiti cha enzi tu.
nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Mimi tu nakaa tu kwenye kiti tu, lakini mambo mengine yote wewe mwenyewe kufanya nini? Utashughulika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. 41.
41.
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu, tazama,
tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
nchi yote ya Misri, magavana, sijui nani, wote watakuwa chini yako.
42.
42.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake.
Wapendwa, tulizani ukweli. Mkubwa avue pete ya kidole chake akuvike wewe. Uko nani? Kama sio neema ya Mungu, kama sio Mungu ambaye anamshurutisha, sababu ya kile ambacho Mungu aliweka ndani mwako.
Yes.
Tunza kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Kuna mali mengi ambayo Mungu ameweka ndani mwako, usitaki kuyaharibu. Mazingira kambi isikuharibu. Mazingira kambi isikuchanganyishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekufanya kuwa mtetezi wa familia yako, lakini sababu ya mazingira ambayo unayakuta umesema kando na pasi iko naye, usipotaka seke nisipona. Tulifuata raha lakini hatuipate, acha tuende na hii. Tumepata hapa kambi. Ndio leo kuna watu wengi. Alikuwa mhudumu lakini leo anashinda kwenye baa, sijui wapi, sijui. Yaani mambo yote hayaeleweki tena. Japo familia inafanya nini? Inamtegemea. Ulikuwa kichwa cha familia. Jamaa sema kwamba acha mtu huyu aende huko, tuone kama kesho atakuwa msaada kwa familia yote. Lakini umejichanganya sababu ya mazingira mabaya. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Umeharibu dhamana kubwa ambayo Mungu aliweka ndani mwako. Lakini bado kuna tumaini. Bado kuna neema ya Mungu. Bado kuna upendo wa Mungu. Bwana tuhurumie sana. Endelea baba.
Akaitia mkononi mwa Yusufu,
Akaivika Yusufu,
akamvika mavazi ya kitani nzuri
akamvika vazi nzuri ya heshima
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
na kuweka mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake.
Bwana Yesu asifiwe. Akachukua gari lake la pili, wote ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Mungu hamtupi aliye wake ikiwa utanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imesha.
Pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Yeye mfalme akatangaza nchi mzima na kusema kwamba watu wote wakuje nyuma ya Yusufu. Watu wote wapige magoti mbele ya Yusufu, maana Mungu ametupea mtu mzuri katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini sisi ndio majogoza kuweka kwa community. Sisi ndio majogoza kuweka kwa community. Mama mwenye kelele fulani, mwenye ugomvi fulani. Tutataka washauri kwa nani? Mashauri tutapata kwa nani? Bwana tuhurumie sana. Tunza dhamana ambayo Mungu ameweka ndani mwako, ili siku zote iwake na watu waseme Mungu amebariki huyu mtu kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imeisha?
44 hapa tuishie.
Imeisha hapo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Taka neema ya Mungu. Taka upendo wa Mungu. Taka kibali cha Mungu. Maana kibali cha Mungu ni baraka kubwa sana. Yusufu ametoka nchini mwake, hana chochote kile. Ametoka ni mfungwa. Lakini alipoenda Mungu akamfanya kwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya mwanga wa Mungu ambao ulikuwa juu yake. Sababu taa ya Mungu ilimwangazia. Neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Taka baraka za Mungu. Usipigane na watu. Usipigane na jirani. Usipigane na mtumishi mwenzako. Acha neema ya Mungu imkubalisha kwamba Mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye madhabahu haya kuna baraka kubwa sana. Kwenye madhabahu haya kuna baraka kubwa sana. Lakini watumishi wa Kristo hatuyaoni. Watumishi ndio kudharaulika. Watumishi ndio watu wa kukatiwa hadithi. Fulani na hivi, fulani na hivi. Taka baraka mbele ya watu ili upate kibali kwenye haya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Najua mezani anasema nini? Mezani anasema kwamba nchi inapotawaliwa na mpumbavu, watu wa hiyo nchi wanafanya nini? Wanasumbuliwa sana. Lakini nchi ikitawaliwa na mtu mwenye busara, mtu mwenye hekima ya Mungu, watu wote wanastawi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi ndio watu wa kuombea wazee wenu. Nyinyi ndio watu wa kuombea watumishi wenu. Mungu awatie nguvu. Maana ndani ya huduma hii shetani anaweza kujipenya na watu hao wanapigana makofi hapa. Lakini kwa maombi yenu watasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taka neema ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Esther, Wayahudi ambao walikuwa Babeli walikuwa wamedharauliwa ya kutosha sana, mpaka vibarua vikaandikwa, hawa watu wote kabila hii hatuhitaji katika nchi hii, inatakiwa iuliwe. Lakini Mungu haachilie walio wake. Akasema, nitamuinua Esther, nitamwangusha Vashti atoke katika umalikia wake ili Esther aingie ndani. Ilikuwa ni kwa sababu moja, ili awatetee watu wake. Na wewe Mungu amekuleta hapa Kakuma ili Mungu akufanikishe uwasaidie watu wako. Lakini tumejiingiza mambo ambayo hayafai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu akamwinua Esther, akamwinua Esther, akamwinua Esther. Lakini Mungu akasema, kamwe watu wangu, taifa langu haliwezi kudharauliwa namna hii, lazima nitetee. Acha Mungu akutetee mchana wa leo. Katika mateso yako Mungu akutetee. Katika magonjwa Mungu awe msaada wako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwinua Esther akasimama. Esther akaenda. Na mtu akiwa na kibali, hakuna obstacle ambaye itasimama mbele zako. Yeye akasema kwamba mbele ya mfalme wanaenda kwa kibali, lakini leo kwa kibali cha Mungu nitaenda. Akasimama. Akasimama. 30 jours hajawahi kuona mfalme na macho yake. Lakini akaongea na watu wake akasema, kwa kilio ambacho tuko nacho nitaenda kinyume na taratibu ili niongee na mfalme. Kama kufa nitakufa, kama kuishi Mungu anipe niishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda. Akaenda. Lakini yeye anaenda huko na watu wake wanaomba. Yeye anaenda, watu wake wanaomba huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali kinafanya kazi. Anafika mbele, mfalme anamnyoshea fimbo. Asingemnyoshea fimbo, hangerudi kwa amekufa. Lakini neema ya Mungu ikafanya mfalme ainue fimbo yake ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, Baba, sitaki chochote kile. Naomba kibali cha watu wangu. Naomba neema ya watu wangu ndani ya hii nchi. Kuna barua imezunguka. Na Hamani ameandika barua, watu hao wauliwe. Lakini ninachokitaka tu unisaidie. Unisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali cha Bwana kilikuwa juu ya Yesu. Mfalme akasema, ndio. Nimesikia. Nimesikia. Sema lolote utakalo nami nitafanya. Amsha huyo mama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongea, anaongea, anaongea. Ndio nimesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Mordekai alikuwa amesahauliwa. Hata ufanye mazuri, ikiwa kuna mtu mbaya mbele zako, hautakumbuka. Hautakumbuka. Lakini usipigane mwenyewe, acha Mungu apigane. Achia Mungu apigane vita vyako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muujiza wa Mungu, Mungu akamwangusha Hamani, Mordekai akapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyumba yake yote, ukoo wake wote ukaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema nini? Vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Biblia inasema nini? Katika Agano la Kale, Biblia inasema ni kwamba Torati inasema kwamba mchawi asifanye nini? Mchawi asiishi. Mtesi asiishi. Yule ambaye anakusumbua ufanye nini? Angamiza. Hiyo ni kwa Torati. Lakini katika neema nasema wala msiwasumbue maadui zenu, lakini waombee. Utaombea ni wema. Utaomba Mungu mwenyewe anawa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya kaugomvi tukadogo unakimbia, maneno inaruka. Hapana. Aliye na neema apigane vita. Acha Mungu akupiganie vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wawili hawezi waweka, ni mmoja tu. Na acha Mungu awe avoka wako leo. Acha Mungu awe mtetezi wako leo. Maana akikutetea yeye kwake hakuna corruption. Hata sema bwana nipe kwanza 100,000. Hapana. Ni neema ya Mungu itafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Acha Mungu afanye kazi yake. Ndio maana unapokuwa mtumishi unaongoza kundi wa chef de chorale, hawa watu ni wagumu, usione kuwanaweka kwa madhabahu. Wanafanya ni wagumu. Kama sio hekima ya Mungu ni shida. Lakini omba neema ya Mungu ile ambayo Sulemani aliomba. Baba, hawa watu ni wengi, siwezi jua namna kwa handle, lakini nipe hekima tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe hekima. Nipe hekima. Omba Mungu hekima. Kuna watu ambao Mungu amewainua wana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Mungu wetu hapa. Tuko na baba yetu hapa. Mimi siishi naye. Si mimi namjua zaidi. Si mimi namjua zaidi. Lakini mimi najua kwamba ni baba wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka mashauri kwake, hata kupea mashauri ambayo itakupoteza. Atakupa mashauri ya kujengea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tembea na pumbavu kama mpumbavu. Tembea na mwenye hekima, utakuwa mwenye hekima pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuombe neema ya Mungu. Lazima mchungaji aombe neema ya Mungu ya kuongoza watu. Aombe neema ya Mungu amupe kibali mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tuna shida kwa Kristo. Tuna shida kwa Kristo. Mgeni akikuja, huyo mgeni, huyo mtumishi ana upako mwingi sana, ana nguvu nyingi sana. Alisema tutoe sadaka. Vikapu vinafanya nini? Vinajaa. Lakini mtumishi wa madhabahu yenu akisema tufanye hiki, hamkifanyi. Lakini yeye anafanya nini? Anabeba neema yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapa Mungu ameweka malaika hapa. Hakuangalia mbinguni, ni ndani ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama unataka andiko, nenda kwa Ufunuo, uanze sura ya 2, ushuke huko. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tutake kibali cha Mungu. Watumishi tuombe kibali mbele za Mungu ili hao watu watutii pia. Maana wasipotutii tutavunjika moyo. Ah, mimi wananidharau, mimi sio na nini. Omba tu neema Mungu na hao wote utakapoongea watakusikiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inafungua milango. Neema ya Mungu inafungua process. Neema ya Mungu inafungua uzazi. Neema ya Mungu inafungua ndoa. Neema ya Mungu inatoa maradhi ndani ya miili yetu. Neema ya Mungu inaacha umaskini utuondokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Neema ya Mungu. Hakuna jambo lingine. Taka tu neema ya Mungu. Usitake watu utambue au fulani. Neema ya Mungu itawalazimisha wenyewe. Kibali cha Mungu kitafanya kazi chenyewe na kila mtu itashuka. Baba naongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kumaliza, katika hali ya kumaliza, msomaji atusomee pia Mithali 16 mstari wa 3.
Nasoma Mithali 16 mstari wa 3, Biblia inasema, mkabidhi Bwana kazi zako
Wa 3. Ndio. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yote, yote yatakuwa imara.
na mawazo yako yatathibitika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mipango ambayo tuko nayo, unafikiria nini? 2023 natakiwa niwe Canada, niwe Amerika, niwe Germany, siwe na nini? Je, unayapanga? Umempea Mungu? Umemkabidhi Mungu? Ndugu yetu ametangaza kusema kwamba mwezi wa 10 anatakiwa awe na partner wake hapa. Si ndio hivyo baba? Mungu akuwezeshe. Lakini je, umeyapea Mungu? Umeyakeshea? Maana hatujui itakao kwa siku moja, kwa kesha moja. Sasa kama saa 6 kama saa 7 sijui, lakini saa 8 nani anajua itakao sikia saa 8? Mkabidhi Mungu mawazo yako, mipango yako na mingine yote itakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu akujalie neema. Omba Mungu akupe kibali. Omba Mungu biashara yako ipate kibali, kila kazi unaiona aone ni vya thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa 2018. Hii mlima Kalibututu uliniona, ulishuhudia nao. Natoka Kalubela baskeli. Na ri baskeli mpaka kwa hiyo mlima hapo juu. Na ibeba kwa mabega hapo hapo kusomea. Naomba kila siku. Every Saturday niko hapo. Niko naomba tu. Na kipindi hicho niko evangelist. Mungu naomba upanue huduma yangu. Hiyo tulikuwa naomba tu. Lakini sikutaka panue huduma wapi? Hapa. Baada ya mwaka tu mmoja tunaona tumekuombea kuwa mzee wa kanisa. Ndaweza kweli? Si nilikuwa naomba. Mimi nafikiria nikifika wilaya nifanye nini? Na mimi nilikuwa chuo. Nasema sawa, mapenzi ya Mungu yafanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo niko jinsi nilivyo sababu Mungu amekusudia. Sijalipa rushwa yote baba. Sijapigana na mtu yeyote yule. Lakini neema ya Mungu tu inanifanya jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wapendwa, omba Mungu akujalie tu neema. Neema tu. Usitaki mambo ya mali. Upigane wache ibada kwenda kufungua maduka sijui. Omba neema ya Mungu ikupe nafasi tu. Neema ya Mungu italeta customer. Neema ya Mungu itafungua kila njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ya Mungu. Sasa baba, sikuwa napanda basikeli hapo. Lakini leo na mimi natembea nini? Natembea pikipiki mpya ya 14,000. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Nikiwa nyumbani nimemaliza chuo na nimemaliza secondary school. Tumemaliza nikaenda university nikatoroka. Ile pesa fulani kama shilingi 100 na 120. 120 hapa. Niko nafanya nini? Namsaidia kufyeka. Lakini ilipopita tu mwaka mmoja, Mungu akafungua mlango wa kazi. Nikapata makilikili ya mwalimu. Shamba hiyo ikaimiliki kawa yangu. Sababu ya neema ya Mungu. Usipigane, subiri muda Mungu akusogeze polepole. Hakuna jambo lingine.
Sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ya Mungu ndiyo inafanya kazi. Usitake kupigana. Kwa hiyo ikiwa umebarikiwa na neno hili, ningetaka tuombe pamoja nawe mchana wa leo. Nataka tuombe pamoja nawe. Ikiwa unaomba neema ya Mungu, kibali cha Mungu kikusindikize katika njia zako, katika mipango yako, katika safari yako, katika process yako, katika biashara yako, katika familia yako. Simama tuombe pamoja. Simama tuombe pamoja. Simama tuombe pamoja. Neema iko bado ndugu yangu, Yesu anakuhitaji uponye. Neema iko bado ndugu yangu, Yesu anakuhitaji uponye. Aliye na kiu anywe maji ya uzima bure, maji ya uzima bure, maji ya uzima bure. Aliye na kiu anywe maji ya uzima bure, maji ya uzima bure, maji ya uzima bure. Kila mtu anajua kile ambacho anahitaji mbele za Mungu. Mimi si Mungu, lakini Mungu anaishi mbinguni, anakujua na anakutazama. Anajua mahitaji zako, anajua kile ambacho unahitaji kwako kinachokusumbua. Lakini kazi yetu sisi ni kuomba na anayeweza ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukienda katika kitabu cha Yohana sura 10 mstari wa 34, Biblia inasema kwamba nimewafanya kuwa miungu. Yaani tuna uwezo wa kuumba kwa mamlaka ya kimungu. Ukienda kwa Zaburi ya 42 mstari wake wa 11 amesema kwamba nimewafanya kuwa miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao uwezo wa kulazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza na Mungu mwenye mamlaka, Baba yangu, nasimama mbele zako mchana wa leo. Neno la kwako wala si la kwangu Bwana, na wana wako leo wamesimama kwa kila chochote Bwana ambacho wanahitaji. Unawajua zaidi kuliko mimi, unajua haja ya mioyo yao, unajua mahitaji yao, unajua kile Bwana ambacho wanakihitaji mbele za uso wako, wala sio mbele zangu Bwana. Acha wewe Bwana wa Bwana leo usimame na Mungu mzima, maana anasema kwamba katika Yeremia 29 kusema kwamba Bwana, mawazo unayotowazia sio mabaya, bali ni mawazo ya amani. Ndio maana leo ninakuita mara tena kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mama huyu, washughulikie Bwana, wafungulie milango wanapohitaji kwa maisha yao, kwa biashara zao, kwa safari zao, kwa prosesi yao, ndani ya familia zao. Mwanga wako, kibali chako kifanye kazi mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Milango iliyofungwa Bwana ifunguliwe mchana wa leo. Nguvu zako za ajabu zilazimishe leo. Neema kubwa Bwana mabwana ilazimishe leo, kama vile Bwana mabwana ulivyompea Yusufu kibali katika nchi ambayo haikuwa ya kwake. Hata Bwana mabwana leo kibali mchana wa leo kiwafungulie milango Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji safari Bwana wafungulie safari mchana wa leo. Wanaohitaji Bwana maendeleo ya biashara vyao Bwana fungua milango kwa jina la Yesu Kristo. Bwana simama kama vile Mungu, wafungulie milango na madirisha mbinguni kwa ajili ya maisha yao, wapate utoto wako, wapate neema yako kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia neema yako leo Bwana, achilia kibali chako leo mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo. Ona huyu Bwana wa Bwana ambaye amesumbuliwa na magonjwa, acha neema yako, mkono wako uponyaji, mkono wako miujiza ufanye kazi mchana wa leo Jehova, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba unatosha, Baba unaenea, acha ishara zako Bwana zifuatane na wao, maana ni ahadi ambayo umetupea kusema kwamba na ishara za miujiza zitafuatana na wale wote Bwana ambao wameliamini jina lako mfalme wa amani. Acha mimi niombe, mbali utendaji wa kwako ni kwako Kristo Yesu, naomba na kuamini hivyo, amina. Mubarikiwe, aliwe na neema ya Bwana mchana wa leo. Amen.